Akamwambia Mungu mwenyewe, mimi sijui kuongea, eh? Mungu akamwambia nitakupea helper. Alimpea ama hakupea? Hata Kalonzo anaweza kuwa muoga hivyo, lakini helper yake ni Babu Owino. Ama ni aje bai? Kalonzo ni muoga, lakini mtu anamsaidia ni Babu Owino.
Na Kalonzo Junior.
Kaka Babu Owino ndiye atamsaidia. Akileta kiherehere atatolewa na Babu Owino achukue race. Unapenda lazima utapenda hiyo.
Na asaidie babu.
Na asaidie Babu. Kama yeye ni muoga, Babu ako ready kuchukua pale. Babu ananga reverse. We nyamaza nikupange bana Mkamba. Hakuna, there is no way Mkamba anaweza debate na Jaluo. Si kwa ubaya, lakini napenda Wakamba sana. Sasa Kalonzo 2027. Wewe pia waende wajaribu. Uchungu tumesikia, wewe pia wasikie uchungu. Mtu ni sawa ukulipa deni. Mtu akupea pesa yake, lipa. Hata kama anaenda kunywa naye pombe, lipa. Lipa so long as ukue kama una deni yake. Mimi najua the reason why nasema hivyo. Mimi kama wegedi songa songa najua the reason why. Tuko na future leaders. Mtu anaweza kuwa president hapa Kenya. Baada anaweza kuwa hata Jaluo. Lakini tukikataa kurudisha mkono kwa Kalonzo Musyoka, coming 2032 Wakamba bado wataruka sisi. Watu wasione ati Wakamba ni smallest community, no. Wanapiga kura uzuri sana. Wanapiga kama nikupea hivi, Mkamba anakupea kura. Ukiitisha anakupea. Kazi yako ni kuchunga. Sasa this time round sisi pia wacha tupee Wakamba kazi yao waende wachunge.
Wachunge.
Lakini ukisikia maandamano, Wakamba mbele, sisi nyuma.
Tutachunga.
Hey, hiyo itakuwa tu hivi.
Na nyinyi katikati.
Na Wakamba wanasemanga wako na dawa baba.
Iko.
Na dunia mzima ama Afrika mzima ama Kenya mzima hakuna community wako na dawa kama Wakamba. I'm sorry to say that. Unasikia? Lakini ukweli. Wakamba kama Kalonzo watachukua kura yako bai. Fanya mambo. Weka hata Ruto kwa blind man.
Kweli.
Hey, uko na uwezo kama nyoka ndiye iliingia kwa gari.
Tunampanga.
Eh? Na mtu aliweka kioo, kioo ilikuwa juu, iliingia kwa gari. Sasa kuweka Ruto kwa blind man ni ngumu. Weka hivyo.
Mara hiyo hiyo.
Usitumie mawe. Sisi tuli apply mawe, lakini wali apply makarao. Asante sana Mr. Kikini. Sawa. Nikimalizia hapo. Nikimaliza hapo. Nikimaliza. Aki mimi Lewi niko na huzuni sana. Niko na huzuni kulingana na vile watu wanafanya msichana yetu kwa social media. Kwa social media vile Wakenya wanafanya Nyako. Mimi nimekataa. Hiyo mambo yako waangalia tu peke yao, lakini mimi nimekataa. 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 Sababu gani nimekataa? Sababu gani nimekataa? Unapata kama watu wanatoa comment. Nyako alisimama na watu. Nyako alikuwa anapea watu unga. Nyako alikuwa anapea watu school fee. Nyako alikuwa anapea watu manguo. Leo hii wamesahau. Eh? Big Daddy. Big Daddy alitumiwa picha. Msichana anaweza kupenda, mama anaweza kupenda, akufanyie chochote unataka, akutumie hiyo picha yake. Eh? Wewe pia umtumie picha yake. Eh? Alafu ukisakosana na yeye unatoa picha yake kwa media. What a nonsense. Hakuna mtu fala kama Big Daddy. Hakuna jaluo fala kama Big Daddy. Kwanza ungekuwa brother yangu, tungekosana wewe mbaya sana. Alafu unapata kama mwanamke, kabla usaidie mwanamke mwenzako, usimame na mama mwenzako. Eh? Usimame na mama mwenzako. Wewe pia unatoa comment, unamwambia mtu hivi, ati umtumie hiyo picha ya hiyo kitu. Aki, what a nonsense.
Bure bure.
Ati unitumie hiyo picha ya hiyo kitu ya Nyako wewe pia nione. Kama unataka kuona kitu, wewe ni Nyako, wewe ni msichana kama Nyako. Sababu gani utoe nguo upige picha yako alafu uone?
Aone yake.
Ona yako. Kuwa na respect. Alafu nataka kumwambia Wajaluo, tusimame na huyu ni msichana yetu. Tusimame na yeye. Watu wamemwacha, watu wamemtusi, wanasema yeye ni malaya, wanasema yeye ni wewe anaua watu. Tumekataa. Hata kama alituma, alipea ule jamaa, tujakataa. Mapenzi ni kitu mbaya sana. Mapenzi ni kitu mbaya sana. Sio wewe kimbikimbi, shida yako ni nini? Hebu kuja usimame hapo. Eh? Wewe unajua Nyako. Nataka kumwambia watu wetu hivi.
Mtoto wako ni mtoto wako, hata akifanya kitu baya unamchapa na unarudi unamwambia ulifanya hivi, kuja hapa, sitaki mchezo. Unaona? Sasa nataka kumwambia, alafu hao wasichana Wajaluo pia kwa TikTok wanafanya mbaya. Pata Cindy anasema tupa mia ni kunyongee. Nyako ulifanya mbaya lakini tumekuforgive. Bwana Mkisii kuja translator. Tupige nini moja alafu niachie mwingine. Kuja. Kuja. Sawa. Leo tunapiga timu yenu Savana. Nataka kuongee kama mwanaume, sawa? Savana inapigwa kila game. Wakisii wako na ujumbe. Ndio hiyo address watu. Kwa majina mimi ni Kennedy Songa Songa.
Mimi ni Peter Enkororoi aka Yarati.
Mimi natoka Migori County.
Mimi natoka Koru, Gusii, Kisii County.
Jirani ya Kisii.
Abajirani be baba Gusii.
Sasa leo tuko kwa Savana direct.
Ah, rero bono turasabana.
Tunaumia.
Twaumire mono.
Mimi naumia kama jirani.
Nche naumire muno echirani.
Kama jirani ndo naumia hivyo.
Nabeire muno omwamate naumire.
Unapata Savana ni timu inapigwa kila game.
Gaki Savana ekoemborwa kera egame.
Wakisii wataenda wapi?
Ng'ai Abagusii bagochia?
Waluya wako na timu yao.
Abaruya mbabwate etimu yabo.
Wako na FC, wako na Kakamega.
Mbabwate ebusi. Mbabwate Kakamega.
Wajaluo wako na timu yao.
Abagere mbabwate etimu yabo.
Wako na Gor Mahia.
Mbabwate na Gor Mahia.
Unapata kama Gor Mahia
Tomata nkonyora buna Gor Mahia.
wanapenda Savana sana.
Gobanchete Savana mono.
Lakini unapata kama Savana wako nyuma huku bwana.
Lakini gokonyora ng'a Savana bare magega mono.
Savana wanapigwa mpaka hii sijui wanapigwa na mpaka Murang'a.
Savana onye gekoemborwa mpaka Murang'a.
Murang'a.
Murang'a bori.
Timu ya Waru.
Etimu bori ebia.